Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha tullabu alkiram, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena iltaqaina fi hadhihi alhalqa almubaraka, tumekutana tena katika kuendeleza durus, somo ambalo kwamba ni la tafsir katika kozi yetu ya diploma ya tafsir. Kwanza kabisa, ndugu zangu wanafunzi wetu wapendwa, tunawakaribisha sana kwa moyo mkunjufu, tuwe ni wenye kufanya himma alia kuchukua elimu hii ya tafsir kwa jiddin, kwa juhudi ya juu sana, kwa sababu ni somo ambalo kwamba ni muhimu. Takuta lilasaf wengi katika watu wanaisoma Qur'an lakini hawaijui maana yake. Kwa hivyo sisi alhamdulillah, Allah ametuwafikia kupata neema hii ya kozi ya diploma hasa ya tafsir. Kwa hivyo ansahukum an tajtahidu, na wahusieni muwe na bidii ya hali ya juu kupata kuelewa ilmu hii. Kaadatan, kama kawaida yetu katika sura ambayo kama tulimalizia Suratul Qalam, leo tutaendelea sura ambayo kwamba inafuata baada Suratul Qalam ni Suratul Haqa. Katika kozi hii ya tafsiri ya diploma ya leo tutakuwa ni wenye kuisoma Suratul Haqa na kuibainisha na kuitafsiri sura kama hii. Suratul Haqa, wanafunzi wetu wapendwa, ni sura hii ya Makkia. Sura hii imeteremka Makka na aya zake takriban aya zake ni 52. Kwa hivyo kwa ufupi, sura ni ya Makka, imeteremka Makka na aya zake ni 52. Kwanza, kabla hatujaingia katika kueleza sura ina faida gani, ina mahawiri gani, tunaisoma sura kama hii tukufu, kisha baada ya kusoma tunafuatiza vigezo ambapo kwamba pa kuitafsiri sura kama hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-haqqatu mal-haqqah wama adraka mal-haqqah. Kadhabat Thamud wa 'adun bil-qari'ah. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Fa idha nufikha fi as-suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Fayawmaidhin waqa'atil waqi'ah وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. هذه هي سورة الحاقة. Hizi aya ambazo kwamba tumezisoma sahihi ni katika Suratul Haqa. Kabla hatujaingia kutafsiri aya hii, tunaeleza mahawir ya hii sura tukufu. Mahawir Ya Suratul Haqa, kwanza sura hii imeeleza masail ambayo kwamba yanafungamana na siku ya Kiyama, ndio kuwekewa katika majina imepatikana waradat fi thalathatu asma min asma'i yawm al-qiyama. Kwa hivyo hii sura ina mafungamano makubwa kwa masala ya siku hiyo, siku ya mwisho ya Kiyama. Ulama al-mufassirun wakatuwekea majina katika majina ya siku ya Kiyama, miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama ni Al-Haqa katika Suratul Qari'a, Al-Qari'a, Al-Waqi'a. Kwa hivyo aya za Suratul Al-Haqa zinaelezea aya za kwanza masala ya kufungamana na siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ikaja tena kueleza katika aya zinazofuata katika mahawir ya sura hii kuwa wale qaum ambao kwamba makafiri ambao kwamba kutokamana na qaumu Ad na qaumu Thamud, qaumu Fir'aun, walikuwa ni wakaidi, walikuwa hawafuati maamrisho Allah tabaraka wa taala. Si Allah akawa ni wenye kuwaonya na adhabu kali yake Allah tabaraka wa taala. Na wale walikuwa ni wakaidi mpaka wakipinga siku ya mwisho, kuwa wanakataa kwamba iko siku ambayo kwamba tutakufa na siku ambayo kwamba tutafufuliwa. Na kuendeleza mahawir, sura hii imeeleza utukufu wa Qur'an takatifu na kueleza Mtume sallam kama alivyoitwa mwandazimu, kuwarudi wale watu wale ambao kwamba waliisha Mtume sallam akamzulia kumzulia, basi sura hii ikawa ni wenye kuwarudi watu kama hao. Kwa hivyo kama tulivyoeleza mwanzo, aham almawdu'at allati ishtamalat alaiha as-sura ay suratul Haqa. Kwanza sura hii iftatahat hadhihi sura au iftutihat as-sura kwa siku hiyo ya mwisho bitahwil sha'n yawm al-qiyama, siku hiyo siku mzito, siku ya kiyama. Na pia sura hii imekuja at-tadhkir bima halla bil umam allati kadhabat yawm al-qiyama, kama tulivyoeleza qaumu wale Ad, Fir'aun, qaumu Thamud, hawa walikuwa ni wakaidi kuikadhibisha wa kiyama. Na pia katika sura hii Allah tabarak wa taala ameeleza siku hiyo ilivyokuwa siku nzito, kubainisha hali kutakuwa na watu ay sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba hali yao au hali zao siku hiyo watakuwa ni halu, itakuwa siku hiyo bayan hali suada, wale ambao kwamba watakuwa wana furaha siku hiyo, wale ambao kwamba mimman yutawna kitabahum au kutubahum biaymanihim, wale ambao kwamba siku hiyo, hii sura imebainisha hali ya wale wema ambao kwamba siku hiyo watakuwa ni wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Hawa ni suada, watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufaulu. Kisha pia ikaeleza halul ashqiya, hali ya watu waovu wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wao kushoto. Kisha pia ikaja ikaeleza masail katika sura kwa Qur'an, maneno ya Allah tabaraka wa taala yametoka kwa Allah tabaraka wa taala kuteremshiwa Mtume sallam, na Qur'an ni mau'idha tadhkira lilmu'minin, ndio mihwar ya sura hii. Mwisho sura ikhatimisha na masala ya tasbih, fasabbih bismi rabbikal azim. Katika mihwar ya mwisho khutimat sura bil amri bitasbih au bil amri bitasbih Allah ta'ala. Sura ilihatimishwa kukhatimisha mja kumfanya tanzih, kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii ndio mihwar mahawir hadhihi as-sura. Hii kwa ufupi ndio mihwar ambayo kwamba tumeeleza kuhusu sura yetu hii ambayo kwamba tunaendeleza kuitafsiri katika kozi yetu ya diploma. Kama kawaida ndugu zangu, baada ya kueleza khulasat al-kalam, sasa tunaenda kuangalia maani al-kalimat. Maani al-kalimat ambayo kwamba yanapatikana ndani ya sura hii khulasatan, kwa ufupi kueleza maani alkalimat ya sura hii ambayo kwamba tumeianza. Kwa hivyo neno alhaqa, tutaangalia baadhi ya maneno ya kalimat ambayo yametafsiriwa. Neno alhaqa, ndugu zangu, makusudi yake ni qiyama, as-saa yatahaqqaqu, kitahakikika kiyama. Kwa wale ambao kwamba wamekataa kiyama, kiyama kipo. Kwa alhaqa ni as-saa. Kwa hivyo neno alhaqatu maana yake ni kiyama, ndugu zangu. Kwa hivyo alhaqa ni kiyama. Katika wama adraka malhaqa kadhaba thamud aad bilqari'a, Thamud kadhaba thamud aad bilqari'a. Neno alqari'a, kiyama kitafanya qar', subhanallah, yaqra'u alqiyama, taqra'u alqulub, subhanallah, kwa uzito siku hiyo nyoyo hizi zitakuwa na mtingisho, subhanallah. Siku hiyo wale ambao wamekadhibisha, kadhaba thamud aad bilqari'a. Kwa hivyo neno qari'a ni taqra'u alqulub biafza'iha, siku ya babaiko, subhanallah, watu watakuwa ni kubabaika, minyoyo hii itakuwa ni subhanallah, taqra'u alqulub. Kwa hiyo tukiangalia kadhaba thamud aad bilqari'a, neno kadhaba thamud aad bilqari'a, neno taqra'u, siku ya kiyama hiyo, siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo kwamba Allah aliposema katika suratu Al-Anbiya, ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'a shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin. Afwan, katika suratul Hajj, sio suratul Anbiya, suratul Hajj. Allah aliposema ya ayuha nasu, suratul Hajj, masala hiyo siku ambayo kwamba ni nzito, ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Kwa hivyo neno kadhaba thamud 'ad bil qari'a, tukiangalia hiyo siku subhanallah, siku ambayo kwamba nyoyo hizi taqra'u, siku ambayo kwamba Thamud ni qaum, lakini siku ambayo kwamba ni nzito hiyo siku ambayo kwamba ni ahwal, watu hali zitakuwa tofauti tofauti kwa uzito wa siku hiyo. Kwa hivyo neno taqra'u tumeona katika alkalimat kadhaba thamud 'ad bilqari'a ni masala ya qar'u alqulub. Tukiendelea mbele kwa tafsiri maani alkalimat, tukiangalia maani alkalimat inayofuata baada ya taqra'u alqulub, kadhaba thamud 'ad bilqari'a. Kwa hivyo yawm alqiyama, siku hiyo taqra'u alqulub biafza'iha, siku ya kubabaika, siku ya yawm alfaz'u alakbar. Kisha fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Neno taghiya maana yake ni sayha, itapigwa sayha. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Tukiangalia neno sadifu ya Kiswahili, tukiangalia neno hili la sadifu ambapo kwamba sayha, tukiangalia Kiswahili yake ili tupate kuelewa maana ya sayha kwa Kiswahili sanifu, Allah tabaraka wa taala aliposema Thamud, kadhaba Thamud Ad bilqari'a, Thamud na Adi walikadhibisha msiba unao situa. Kwa hivyo qari'a ni siku mzito ambapo kama siku ya kushtua, ndio qari'a, watu watakuwa na babaiko. Kisha nao fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Kwa hivyo neno taghiya, hawa Thamud nao basi na Thamud waliangamizwa kwa balaa kubwa. Kwa hivyo taghiya Kiswahili sanifu inakuwa balaa kubwa, yani sayha. Kwa hivyo inakuja balaa kubwa siku hiyo, Allah tabaraka wa taala ataamrisha. Kwa hivyo hawa watu subhanallah watakuwa wenye kuangamizwa siku hiyo. Hii yote tumeeleza, sura mwanzo imeanza na masala ya kiyama. Hii yote itakuwa ni siku ya Kiyama. Alipoendelea Allah tabaraka wa taala kueleza wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Kwa hivyo neno sarsar, ubaridi, subhanallah, sauti ambayo kwamba itakuja kutoka juu. Atiya shadid al-asf, ubaridi huo, subhanallah. Sakharaha alaihim, neno sakhara Allah atatandaza kwa kudra zake. Neno sakhara ni kutandaza. Husuman, kufatana. Ajazu nakhlin, ule mti ambao kwamba judhu'u nakhlin bila ru'us, ule mti ambao kwamba unasimama. Khawiya saqita, subhanallah, hiyo siku ilivyokuwa mzito, Allah akipiga parapanda, subhanallah, itakuwa kila kitu kitaanguka, farigha, kila kitu itaanguka, itaisha. Fahal tara lahum min baqiya, kwa sababu Allah ameamrisha. Kisha kuendelea aliposema wajaa fir'aun wa man qablahu. Kwa hivyo walmu'tafikat, neno walmu'tafikat, neno mu'tafikat akasema qura qaum Lut, ni qarya au watu wa qaum Lut. Al-khati'a, waliofanya makosa, bi alfa'alat dhat al-khata. Qaum Lut walifanya makosa makubwa sana, lakini fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadha rabbi. Hapa tueleza maana kalimat, kisha baada maana kalimat tutakuja kueleza hizi aya moja baada ya moja. Neno akhadhat arabia, maana ya akhadhat arabia yani Allah tabaraka wa taala atawachukua zaida fi shiddati ala al-akhadhat. Kwa hivyo Allah aliposema fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhat arabia, hawa ambao kwamba wamemuasi, basi Allah tabaraka wa taala atawachukua akhadhat arabia, atawakamata. Kwa nini? Kwa mkamato uliozidi nguvu. Kwa hivyo akhadhat arabia, tu neno maana ya Kiswahili ili pate kutuelewane vizuri. Kisha Allah aliposema inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, neno jariya imekusudiwa katika maani al-mufradat ni safinatu Nuh alayhi salam. Qissatu Nuh maarufu, Allah alipoamrisha Nuh atengeze jahazi, lakini amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kumwambia Nuh atengeze jahazi, na bilfi'l Nuh akatengeza jahazi. Wale ambao kwamba watu wake wakawa wenye kumfuata, wale ambao kwamba walikaidi wakawa ni wenye kuangamia. Basi aljariya hapa wanazuoni wanatuambia safinatu Nuh alayhi salam. Kwa hivyo inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya. Subhanallah, neno jariya, aljariya ni safinatu Nuh, jahazi la Mtume Nuh alayhi salam. Kwa hivyo linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iha. Neno tadhkira ni ibra, mazingatio. Tadhkira ni wa'f, mawaidha. Wa ta'iha, alwa'yu yani kufahamu. Alwa'yu litahfadha, yani neno wa'i inakuja hifdha. Lita'iha au wata'iha udhunun wa'iya. Kwa hivyo wata'iha maana yake imekuja walitahfadha. Alwa'yu ay maanahu alhifdhu walfahmu. Kwa hivyo wa'i ni kuhifadhi. Kwa hivyo tadhkira ni ibra, mazingatio. Tadhkira ni wa'd, idha ni mawaidha. Lakin wata'iha maana yake ta'iha inakuja maana litahfadhaha, yani uwe mwenye kuhifadhi. Kisha Allah aliposema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, an-nafkhatu al-ula li kharabi al-alam. Kwa hivyo nafkha ula itakapopigwa nafkha ula, fa idha nufikha fi suri, Allah neno nafkha itakapopigwa pulizo, nafkha ni pulizo. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalun. Kwa pulizo nafkha, fa idha nufikha fi suri nafkhatun, Kwa hivyo nafkha pulizo moja tu. Kwa hivyo nafkha, ndugu zangu wanafunzi wetu wapendwa, nafkha ni pulizo. Ndio Allah aliposema katika aya nyingine, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kisha akiendelea Allah kusema wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida. Kwa hivyo tumeona nafkha ni pulizo li kharabil alam, kuharibu ulimwengu kabisa. Allah ataamrisha pulizo moja tu, ulimwengu mzima utakuwa kharab. Kama vile mfano subhanallah, gari likija kivunja nyumba linakharabatisha. Allah ataamrisha amri yake, ardhi itapiga pulizo moja tu, kila kitu kitaharibika ulimwenguni. Kwa hiyo ina maana hapa ulimwenguni mtu asijipe guarantee kuwa ataishi milele. Kipiga pulizo moja, subhanallah, kila kitu. Anafkhatu alula li kharabil alam, pulizo moja tu itakayopigwa itakharabatisha ulimwengu, kila kitu kitaisha. Kwa hivyo kama ulijituma, subhanallah, taona lilasaf watu wanajisahau, mtu anatuma ya dunia hajui kwamba ikipiga pulizo moja kila kitu kitaisha. Kwa hivyo chuma, jitumia akhira. Kwa hivyo wahumilat al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan. Kwa hivyo humilat ni kunyanyuliwa, subhanallah, majabali yale. Humilat al-ardu ay rufi'at min amakiniha bi amrillah. Allah taamrisha ardh inyanyuke sehemu yake. Fadukkata dakkatan wahida, hiyo dukkata kugawanyika, kuvunjika vunjika, subhanallah. Fadukkata ay kuvunjika vunjika. Kwa hivyo Allah ataamrisha ardhi inyanyuke kisha itatawanyika. Fadukkata dakkatan wahida. Kwa hivyo Allah ataamrisha ardhi baada ku wahumilat al-ardu wal-jibal fadukkata dakkatan wahida. Kwa hivyo na ikivunjika kwa mvunjo mmoja tu, kwa hivyo ni kuvunjika dakkatan wahida. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, na ardhi na milima ikiondolewa na ikivunjwa kwa mvunjiko mmoja tu. Kwa hivyo ndio maana ya hii aya. Tukiendelea ikhwan katika masaili ya maani kalimat, kisha Allah akasema fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, na siku hiyo sasa, yawma idhin waqa'atil waqi'a ay qamatil qiyama. Waqa'atil waqi'a ndio kama tulivyosema mwanzo kabisa, hii sura imeeleza masala ya kiyama, na kuna idha waqa'atil waqi'a. Kwa hivyo waqa'atil waqi'a, na kuna sura kabisa imeeleza suratul waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a, waqa'atil waqi'a ay maanahu qamatil qiyama, kusimama kiyama. Ndugu zangu tulab, wanafunzi, tupate kuelewa vizuri maana kalimat haya. Kwa hivyo waqa'atil waqi'a ay qamatil qiyama, kiyama kusimama. Sura musahau, as-sura tatahaddath an al-qiyama, hii sura inaeleza kuhusu kiyama. Kwa hivyo waqa'atil waqi'a, kusimama kiyama. Wanshaqqatis sama'u fahiya yawmaidhin wahiya, inshaqqatis sama' tafattarat watasadda'at, kama katika sura tulivyoeleza masiku ya nyuma, Allah aliposema idha as-sama'u inshaqqat. Kwa hivyo inshaqqatis samaa na inshaqqat samaa na nini, na mbingu zitapasuka. Kwa hivyo inshaqqat inqasamat, kupasuka, kugawanyika. Kwa hivyo inshaqqat as-samaa, kwa hivyo inshaqqat inakuja maana ya kupasuka. Na siku hiyo inshaqqat as-samaa'u fahiya yawma idhin wahiya, na siku hiyo siku gani? Zitakuwa dhaifu kabisa nafsi yani, na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa. Afwan, si nafsi, masala wanshaqqat as-samaa. Kwa hivyo neno inshaqqat ni kupasuka Kiswahili, mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo fahiya yawma idhin wahiya, hiyo siku subhanallah ni siku ya watu zitakuwa, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa. Kwa hivyo neno wahiya ni dhufu, wahiya ni dhaif, udhaifu. Kwa hivyo Allah aliposema inshaqqat ay mpasuko, wahiya maana yake Ni dhaifu, yani dhaifu. Kisha wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbi. Wal malaku ala arjaiha, neno arja ni jawanib, pembezoni, atraf. Kwa hivyo wal malaku ala arja, neno katika maani kalimat arjaiha ay jawanibaha wa atrafaha, pembezoni. Wal malaku ala arjaiha, kwa hivyo imekuja neno katika maani kalimat na wal malaku ala arjaiha, kwa hivyo pembezoni. Kwa hivyo neno arjaiha inakuja maana pembezoni Kiswahili. Kisha Allah alipoendelea akasema yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Kwa hiyo tukiangalia neno maani kalimat yawmaidhin tu'raduna, siku hiyo, yawmaidhin tu'raduna baada an-nafkha athania, baada ya kupulizwa parapanda ya pili, kwamba subhanallah, kusamishwa Allah tabaraka wa taala alhisab wal jaza. Kwa tu'rad kila shay la takhfa minkum khafiya, kila kitu kitaikwa wazi siku ya utandawazi. Tuelewane vizuri ndugu zangu, yawmaidhin tu'radun ay ba'da an-nafkha athaniya lilhisab wal jaza. Kwa hivyo subhanallah, pigwa pulizo ya kwanza, pulizo ya pili, siku kila mtu ataikiwa wazi matendo yake, kuna kuhesabiwa na kupewa malipo. Kisha sasa fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu, neno haumu ay khudhu, ta'alu, chukua, njoo uchukue. Haumu ay khudhu, chukueni, ta'alu, njoni, kitabia, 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 kitabu chako ambacho kwamba utakupewa na Allah tabaraka wa taala. Inni dhanantu anni mulaqin fahuwa fi 'ishatin radiyah, yani mardhiyah la makruha, yani meridhia. Qutufuha daniya. Qutufu ndugu zangu, neno la Kiarabu, aya hii maana yake ni matunda. Dania, neno dania lina maana ukaribu. Subhanallah, matunda yake yatakuwa karibu sana. Kulu washrabu hanian. Kwa hivyo baada ya kuwa kutufu hadania, thimar, matunda yako karibu sana. Allah kusema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kwa hivyo neno hanian, Allah aliposema kulu washrabu hanian bima aslaftum, tukiangalia neno hanian kwa Kiswahili, Allah aliposema kuleni na mnywe kwa furaha. Kwa hivyo kulu washrabu hanian, kwa hivyo hanian huna maana ya Kiswahili ni kwa furaha. Tamam? Kwa hivyo neno hanian katika maana kalimat ni kwa furaha kama alivyoeleza mwenye kitabu. Kwa hivyo ameeleza hanian kwa furaha. Kisha akaendelea akasema amma man utiya kitabu bishimalihi, mpaka ya laitaha kanat alqadhiya. Kanat alqadhiya maana yake alqadhiya almutatu alqati'a liamri al, yani atatamani afe kabisa, asiwe kufufuliwa tena. Kwa sababu tutakuja kuona katika kusherehesha aya hizi kama tulivyoeleza mwanzo, kuna mwema ambaye kwamba atachukua kitabu chake mkono wa kulia na kuna muovu. Huyu muovu atatamani afya kabisa, hiyo hakuna kufufuliwa tena, kwa sababu siku hiyo ni nzito. Ma aghna anni maliya, ma aghna anni ma dafa al-adhabu anni, yani haikuniondolea adhabu ama haikunizuilia adhabu mali yangu. Malia alladhi kana li min mali wa nahwi, alikuwa na mali, kwa mali hii haitaondolea adhabu yani. Kwa ma aghna anni, neno ma aghna, ma dafa'a al'adhab anni, nini ule utajiri wake, mali ya halaka anni sultani. Kwa hiyo sultani ni hujja, hoja, hujjati au tasalluti au quwwati, nguvu zake. Kwa hivyo halaka anni sultaniya, kwa hivyo neno sultaniya, halaka anni sultaniya. Tukiangalia maana sadifu ya Kiswahili, halaka anni sultaniya, kwa hivyo madaraka yangu imefanyaje? Yamenipotea.
Ndio halaka ni kuangamia na kuondoka. Kwa hivyo sultani yani madaraka yani. Kwa hivyo neno sadifu la Kiswahili ambalo kwamba litaeleweka, sultani ya sultani ya ikhwan, madaraka. Kwa hivyo siku hiyo subhanallah ataondokewa na madaraka yake. Allah akiendelea aliposema khudhuhu faghulluhu, maana neno kama hivyo khudhuhu faghulluhu, subhanallah, anasema ij'alul ghil fi yadihi wa unuqihi. Kwa hivyo basi huyo mtu ataambiwa mshikeni, mtieni pingu yani. Kwa hivyo mfungeni mnyororo pingu. Inshallah akasemaje? Thumma aljahima salluhu, aljahim salluhu, muingizeni, ahriquhu, muunguzeni. Kwa hivyo aljahim ni moto, salluhu ay kalima salluhu adkhiluhu, kwanza moja muingizeni, salluhu ahriquhu fiha, muingizeni ndani ya moto na mumunguze ndani ya huo moto. Kisha fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Kwa hivyo neno faslukuhu pia, thumma fi silsilatin katika maana kalimat faslukuhu ay faadkhilu fiha, pia maana faslukuhu ay faadkhiluhu. Kisha wala yahudhu, neno yahudhu tulieleza yahuthu, kuhimizana, kusisitizana, tahridh, kufanyana tahridh. Tukiangalia neno munasib la Kiswahili katika wala yahuddu ala ta'amil miskin, Allah aliposema wala yahuddu ala ta'amil miskin, maana sah kuhimiza, kuhimizana. Kwa hivyo hadha yahuddu yani biswahilia, maana biswahilia kuhimiza. Kwa hivyo mu'min yahuthu ala akhihi almu'min katika khairat. Kwa hivyo kama mu'min anta, kama mu'min wewe umuhimize mwenzako katika khairat. Tukiangalia mfano katika masala ya hatha yahuthu yani au hadha yahudhu. Al'an nahnu fi shahr Shawwal, awakhir shahr Shawwal. Mfano napiga, tuko katika neno hatha yani tuko katika mwezi wa Shawwal ambao kama tulimaliza Ramadhani, lakini kuhimizana, kuna watu ambao kwamba wamejisahau masiku ya khairi 6 min Shawwal hawajafunga mpaka sasa. Kwa hivyo kuna anta tahuthu hadha almu'min, kumuhimiza mu'min apate kufunga masiku haya kabla hajaisha. Idhan hatha yahuthu Kiswahili ni kuhimiza. Kwa hivyo kuhimiza mwenzako, ndugu yangu, masiku yanaelekea kuisha haya, funga, utakuwa anta umefanya khair. Idhan hatha almu'min ala akhihi almu'min. Kwa hivyo neno hatha ni kuhimizana na kusitizana katika mambo ya khairi. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim. Neno hamim imetokamana qaribun mushfiqun yahmihi min al'adhab. Neno hamim, Allah aliposema falaysa lahu alyawma hahuna hamim, kwa hivyo neno hamim Kiswahili sanifu, basi siku hiyo, basi leo hapana jamaa wa kumuombea au wa kumuonea uchungu. Yani siku hiyo, basi leo hapana jamaa wa kumuonea uchungu, yani kukuhurumia, hakuna. Wanasema Swahili, kila mmoja atafaona matendo yake. Kwa hiyo falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. E hamim yani kutokamana na uchungu yani. Ndio aliposema katika maani kalimat falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, akaeleza masala hakuna mwenye kuhurumia siku hiyo na adhabu ya Allah, hakuna ambaye kwamba atakuhami. Qaribun mushfiqun yahmihi min adhab, hakuna wa karibu siku hiyo atakuja kukuhami na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Inshallah alipoendelea akasema wala ta'amu illa min ghislin. Ghislin, neno ghislin Allah aliposema wala ta'amu illa min ghislin. Kwa hivyo neno ghislin Swahili sanifu, basi ta'amu ni maarufu, chakula chao kwamba watakula itakuwa ni usaha. Ghislin ni usaha, ndugu zangu, Kiswahili sanifu. Allah aliposema wala ta'amun illa min ghislin, wala siku hiyo hana chakula huyo mtu ambaye kwamba atakuwa ndani ya moto ila usaha. Usaha gani?
Watu wa motoni. Kwa hivyo ghislin ina maana ya usaha. Usaha ule ambao kama mtu akiwa na kidonda kina fura usaha yani. Subhanallah. La yaakuluhu illa al-khati'un. Huo usaha. Chakula hicho hakiliwi ila wakosefu yani, subhanallah. Kwa hivyo al-khati'un lamba kwamba anamwasi Allah tabaraka wa taala hapa duniani. Kwa hivyo la yaakuluhu illa al-khati'un. Al-maqsud bil khati'un, makusudio ya khati'un katika maani al-kalimat ya ikhwan, al-kafirun. Na kafiri hum al-khati'un. Makafiri ndio wenye kukosea. Kafir khati, kafiri ndiye khati. Fala uqsim bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin yuballighuhu anillahi wama huwa biqawli sha'irin. Tuangalie maani kalimat. Qala, aliposema Allah, aliposema walau taqawwala alaina, neno taqawwala alaina inakuja maana huna ikhtalaqa waftara alaina, yani mtu kuzua. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, akazua ya kuzua maneno akayageuza. Subhanallah. Na ulimwengu tunaoishi wa leo watu ni kuzuliana na kugeuziana. Mtu akipata kisababu kidogo tu kwa mtu anamgeuzia na kumzulia. Kwa hivyo la akhadhnahu bil yamin, neno yamin kwa nguvu. Kwa hivyo al-yamin bil quwwa, neno yamin ni quwwa, nguvu. Thumma laqata'na minhu alwatin, neno watin tukiangalia maana saha Kiswahili neno laqata'na minhu alwatin, neno watin Allah aliposema thumma laqata'na minhu alwatin, kwa hivyo watin akasema kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo. Kwa hivyo watin, ndugu zangu, ni mshipa kwamba uko ndani ya moyo. Kwa hivyo watin, mshipa ambao kwamba mkubwa wa moyo. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala amejalia ndani ya moyo pia kuna mshipa. Kisha akaendelea Allah kumalizia ayat, fama minkum min ahadin anhu hajizin. Neno hajiz pingamizi, yani anhu hajizin ay mani'ina alhalaka an. Kwa hivyo hajiz ni pingamizi. Kwa hivyo hakutokuwa na hata siku hiyo hapana yote ambaye kwamba katika nyinyi ambaye angeliweza kutuzuilia. Kwa hivyo hajiz ni kipingamizi. Kisha Allah akimalizia ayat aliposema wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. Kisha mwisho kabisa wa innahu lahaqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Neno fasabbih bismi rabbika, kwa hivyo nazihuhu, kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hadhihi hiya maani alkalimat lihadhihi as-sura alkarima. Haya ndio maana ambayo kwamba tumejaribu kufanya kwa ufupi, kwa sababu ya kuangalia maana ambayo kwamba zimefafanuliwa na ulama tafsir. Kwa hivyo hizi ndio meanings au maana ya hizi aya, neno na maana yake. Sahihi, tunaenda kuangalia maana am, maana ya jumla, kuziangalia aya zote kwa ujumla. Sasa aya kwa aya maana yake, tukianza aya moja baada ya nyingine kuangalia maana aya hizi kwa Kiswahili. Nataka tuwe pamoja, tuelewane vizuri, kama tulivyoanza mwanzo kueleza kuhusu masala ya sura inaeleza masala ya kiyama, tukapiga khulasa, ufupisho kueleza mahawir sura, tukaja tukaeleza maani alkalimat ambayo kama tumezimaliza sahihi. Al'an nantaliqu, tunaenda mubasharatan ila sharhi alaya. Aya tunaenda kuitafsiri aya kwa maana kamili, yani mfano alhaqatu maana yake ni nini, aya kwa aya, ili tupate kuelewa vizuri, kwa sababu ile ilikuwa tumeeleza ni maani alkalimat, kwa sababu baadhi ya aya zina maani alkalimat, baadhi zingine hazina. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala aliposema alhaqatu, neno alhaqatu sasa maana yake nini? Tukio la haki, siku ya kiyama, tukio la haki. Kwa hivyo alhaqa, ikhwani talaba, Alhaqa maana yake ni tukio la haki, na maana kiyama ni haki. Anta kamu'min lazima uamini kwamba kiyama ni haki, tukio la haki. Ishi utakavyoishi shekhe hapa duniani, lakini iko siku litatokea tukio la haki. Kwa hivyo malhaqa, kwa hivyo alhaqa tumesema nini? Tukio la haki. Siku hiyo ya kiyama litatokea tukio la haki. Malhaqa ni nini hilo tukio la haki? Malhaqa ni nini hilo tukio la haki? Allah kaendelea akasema, wama adraka malhaqa, nani nani au nani nini? Wama adraka malhaqa, nani nini kitakujulisha ni nini hilo tukio la haki? Wama adraka malhaqa. Kwa hivyo adraka ni kujulisha. Wama adraka malhaqa, na ni nini kitakujulisha ni nini hilo tukio la haki? Kadhaba Thamudu wa Adun bilqari'a. Thamud na Ad, yani qaumu Thamud na qaumu Ad, kadhaba Thamud wa Adun bilqari'a, walikadhibisha msiba unaoshitua au unaositua, msiba ambao qari'a kama tulisema taqra'u alqulub, siku hiyo subhanallah. Walikadhibisha wakasema hakuna siku hiyo, hakuna tukio la haki, hakuna. Man haula kadhaba Thamud wa Ad bilqari'a, yani subhanallah, walikadhibisha hawa qaum, hakuna siku hiyo, siku ya kushtua hakuna, fanyi mtakaofanya, hakuna siku ambayo ya kushtua. Hakadha alkafirun. Fa amma Thamud fa uhliku bitaghiya, basi Thamud waliangamizwa kwa balaa kubwa mno. Kwa hivyo inakuja maana uhliku ni kuangamizwa, at-taghiya fa uhliku bit-taghiya, waliangamizwa kwa balaa kubwa. Allah aliposema fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiya, basi Thamud waliangamizwa kwa balaa kubwa mno. Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, na ama Ad au Ad qawm Ad yani waliangamizwa kwa upepo mkali usioziwilika. Subhanallah, sisi hii subhanallah twalia, kuna mahali sehemu mvua hii ni duniani subhanallah, mvua ikinyesha yale maji yanavyosonga watu ya subhanallah. Wallahi ikhwan, kama nilivyoeleza mwanzo, imekuwa ni ada kwa mtu kusoma Qur'an pasina kuielewa hii Qur'an. Qur'an uisome uielewe, maana yake ikuathiri, ipate kuathiri katika nafsi yako. Kwa hivyo tukielewa aya hii, hawa vichwa ngumu hawa wenye wakijiona viburi, Allah kwa Muad, ama kwa Muad, ama Ad, Allah alifanyaje? Aliwaangamiza na nini kwa Muad? Kwa hivyo ukisoma hii aya amma Adun fauhliku birihin sarsarin, hata huelewi wewe, lakini ukielewa itakuathiri. Kitu chochote cho ukielewi haikufanyi, lakini ukielewa itakuathiri. Kwa hiyo maneno ya Allah tabaraka wa taala ukiyasoma uyaelewe ndio upate kuathiri katika maisha yako ambapo kwamba unaishi. Kwa hivyo Ad na ama Ad, kwa Muad Allah aliwaangamiza na upepo mkali usio nini, usiozuilika. Kwa hivyo rih sarsar atiya, upepo ambao kwamba kimbunga cha upepo ambacho kwamba hakizuiliki. Sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a. Basi Allah tabaraka wa taala kimbunga hicho aliwapelekea masiku mangapi? Allah aliwapelekea masiku 7 na siku 8, wa thamaniyata na siku 8 mfululizo. Kwa hivyo subhanallah, kulifululizika masiku haya siku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita, bila ya kusimama. Hawa watu walikuwa ni vichwa ngumu subhanallah. Watu wanamuasi Allah tabaraka wa taala juu ya mgongo wa ardhi, lakini hawachukui mazingatio kwa umamu uliotangulia. Sheikh, hawa walikuwa usaa, watu viburi, watu wakimuasi Allah tabaraka wa taala kwa kila maasi, lakini Allah akawapa muhula tu, akawapa muhula tu, mwisho Allah akawa ni wenye kuadhibu na adhabu kama hii. Kwa hiyo sisi lazima tuchukue mazingatio kwa umma Umam almadhiya, tuwe ni wenye kuchukua ibra na mazingatio na waadh kwa umma uliotangulia. Allah hashindi sisi vitu tunavyomwasi Allah tabaraka wa taala, hashindi Allah tabaraka wa taala kutuletea adhabu kama hii. Nasallallahu alafia. Kwa sakhara alaihim, Allah aliwapelekea na siku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita, bila ya kusimama. Fatara alqauma fiha sar'a, utaona watu wamepinduka kama kwamba ni magogo ya mtende. Subhanallah. Fatara alqauma fiha sar'a, utaona watu wamepinduka kama kwamba ni magogo ya mtende yaliyo wazi ndani. Subhanallah, mtende gogo ukishafanya gogo halina kitu yani, kwa adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Fahal tara lahum min baqiya, basi je, unawaona mmoja wao aliyebakia kwa kimbunga cha Allah tabaraka wa taala aliteremsha. Fahal tara lahum min baqiya, je, basi je, umeona mmoja wao aliyebakia? Kisha Allah akaendelea akasema, wajaa fir'aunu waman qablahu walmu'tafikatu bil khati'ah, na Fir'aun la'natullahi alayhi, na Fir'aun na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa. Subhanallah, tutaelewa vizuri ndugu zangu, Allah alipindua miji Sheikh. Na Fir'aun na waliomtangulia, wajaa Fir'aunu waman qablahu, na Fir'aun na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu. Subhanallah, walifanyaje? Walifanyaje? Walita khatia, yani walifanya makosa, walileta khatia, yani walifanya makosa. Hao ndio Allah tabaraka wa taala walivyoleta makosa, Allah akawapindua. Firaun kisa chake maarufu laanatullah alayhi, iddaa, alidai nini Firaun? Alidai uungu, sio? Subhanallah, Allah akampa nafasi, lakini mpaka pale alipokuwa anashindana na Mtume Musa alayhi salam, Mtume Allah tabaraka wa taala aliamrisha bahari ifunguke, Mtume Musa apite. Mtume Musa akawa mwenye kupita bisalamin. Basi alipofika Firaun katika bahari kama ile, kanikuja kifua, muona mimi mpaka bahari imefunguka. Lakini subhanallah, alivyoingia tu katika bahari, hajafika mahali, Allah akarudisha bahari yake, akawa mwenye kuangamia Firaun. Kwa hivyo na Firaun na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu, hawa walifanyaje? Walileta khatia, yani walifanya makosa. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum. Hili ndio kosa sasa, khata, hii ndio khatia, ndio hii. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhdatan rabiyah, wakamuasi nani? Mtume wa Mola wao mlezi. Ndipo yeye Mola akawakamata kwa mkamato uliozidi nguvu. Kwa hivyo akhdhat rabia ni mkamato ambao kwamba umezidi nguvu. Subhanallah, mkamato wa Allah tabaraka wa taala una nguvu. Kwa hivyo hawa walivyomuasi mtume wa Mola wao mlezi, ndipo yeye Allah tabaraka wa taala Mola akawakamata kwa mkamato uliozidi nguvu. Inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya, maji yalipofurika sisi tulikupandisheni katika safina. Maji yalipofurika, Allah anaeleza inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya, maji yalipofurika sisi tulikupandisheni katika safina.
Katika safina, jahazi yani. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, ili tuyafanye hayo kuwa ni waafu, mawaidha kwenu, na kila sikio linalosikia liyahifadhi. Kwa subhanallah, hawa umma waliotangulia. Kwa hiyo tambo kwamba iliyotokea Allah aliposema linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha, ili tuyafanye hayo kuwa ni waadhi kwenu, na kila sikio linalosikia liyahifadhi. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, na litakapopulizwa baragumu. Kwa hivyo asur, fa idha nufikha fi sur, na litapopulizwa, ndugu zangu wanafunzi wapendwa, baragumu, mpulizo mmoja tu. Kama tulivyoeleza aya mwisho, tulioeleza ile aya, sababu aya tafsiriwa kwa aya. Allah aliposema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, na kule fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum, kule tulieleza mwanzo kabisa. Kwa hivyo litakapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, uhumilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, na ardhi, jibal ni Kiarabu, Kiswahili milima, na ardhi na milima, humilat, na ardhi na milima ikiondolewa, subhanallah, na ikavunjwa kwa mvunjo mmoja tu. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo ardhi, subhanallah, mpaka tutaishi juu yake, majabali haya na milima, kama tuenda kuchimba mawe sisi, tuenda kuchonga mawe kujengea. Kwa hivyo mwanadamu ni yule ambaye kwamba anazinduka akajua hapa ninapoishi kwangu mimi. Kwa sababu gani si kwangu? Allah tabaraka wa taala akiondoa ardhi yake na ardhi na milima ikiondolewa, utakuwa wapi? Kwa hivyo mwenye akili ni aishi kwa hapa ardhini, anapita. Maisha ya uhakika ni maisha ya akhira, ndugu zangu. Kwa hivyo na ardhi na milima ikiondolewa na kuvunjwa, dukkata fadukkata dakkatan wahida, na kuvunjwa kwa mvunjo mmoja. Subhanallah. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Kwa hivyo katika asma suratul Haqa tumesema ni kiyama, na waqi'a pia ni kiyama. Siku hiyo fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndiyo tukio litatukia, siku ya kiyama yani. Siku hiyo ndiyo tukio litatokea. Kwa hivyo idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Kwa hivyo ndugu zangu, suratul Haqa ni tukio la haq. Kwa hivyo fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndiyo tukio litatokea. Wanshaqqatis samaa'u fahiya yawma idhin wahiya. Wanshaqqatis samaa, sasa na mbingu zitapasuka, na mbingu zitapasuka. Ndugu zangu wanafunzi, tuelewane vizuri. Wanshaqqatis samaa ndio katika sura Al-Inshiqaq Allah aliposema idha as-samaa'u inshaqqat, al-aya yufassaru bil aya. Khudhu hadha, tuchukueni faida aya tafsiriwa kwa aya. Allah aliposema katika sura Al-Inshiqaq idha as-samaa'u inshaqqat, hapa Allah amesema katika sura Al-Haqqa wanshaqqatis samaa'u fahiya yawma idhin wahiya, na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa. Subhanallah, mbingu zitapasuka, kwani hiyo siku zitakuwa mbingu dhaifu, yani bi amri Allah, Allah ataamrisha mbingu zitapasuka na siku hiyo, kwani zitakuwa dhaifu kabisa. Kisha wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Subhanallah, na malaika watakuwa pembezoni, na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu.
Malaika wangapi? Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Na malaika ndugu zangu watakuwa pembezoni mwa mbingu, na wanane juu ya hawa watakuwa wamebeba kiti cha enzi cha Mola wako mlezi. Yawmaidhin tu'radhuna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo subhanallah mtahudhurishiwa, mtahudhurishiwa. Sisi kwa kufichika vitu siku hiyo hakifichiki au haifichiki, haitafichika siri yoyote yenu. Hiyo ni yaumul ardh, siku ya kuhudhurishiwa kila ulichokitenda hapa ardhini. Siku ya utandawazi Sheikh, kila kitu kitawekwa wazi. Kono, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula dhaka al-yawm, yawm al-qiyamah. Subhanallah, utahudhurishiwa kile ulichokitenda, hakitafichika siri yako yote ambayo kwamba ulifanya kwa siri, sikio utaikiwa wazi mpaka utashangaa. Subhanallah, siri yote ambayo kwamba ilikuwa ulifanya hapa duniani Allah alikuona, basi siku hiyo mtahudhurishiwa na haitafichika siri yoyote kwa Allah tabaraka wa taala. Taambiwa ya fulan fa'alta kadha wa kadha, fa'alta kadha wa kadha. Kweli si kweli? Ni kweli. Kwa hivyo lazima tumche Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya kuwa ushadhihirishiwa, ushaekewa wazi matendo yako yote uliyoyafanya, machafu yako yote uliyoyafanya, tutakuta subhanallah, watu hata ile haya hawana, maasi wanayafanya dhahiri shahiri, kisha wanajifakhiri na hawana msamaha Allah tabaraka wa taala. Mtume alisema katika hadithi yake, kullu ummati muafa ila almujahirun. Katika zama za leo mujahara imekuwa wengi subhanallah, watu wanafanya ya kufanya, wanakuja kufanya jahara ayana maskani, bana kadha kadha kadha, huyo hana msamaha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii siku yawmaidin tu'radhuna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo ndugu zangu mtahudhurishiwa, mtawekwa wazi, hakitofichika au haitafichika siri yoyote. Kisha sasa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, siku hiyo ndugu zangu, basi ama atakaye pewa. Kwa hivyo fa amma man utiya, basi siku hiyo ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema haya, someni kitabu changu. Allah aliposema katika sura Al-Isra, iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Kwa hivyo hapa duniani unatunga wewe, angalia maalumati ambayo kama unatungia kitabu chako, mema unayofanya ndio unatunga kitabu chako, kesho ukapewe siku ya Kiyama. Kwa hivyo basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema haya, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Huyu ni mu'min, huyu mu'min anasemaje? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika nilijua. Mu'min anasema hakika nilijua kuwa nitapokea hisabu yangu. Kwa hivyo nahnu almu'minun, sisi waumini tuna uhakika kwamba tunatenda, iko siku tutapata malipo. Kwa hivyo Allah aliposema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabi, mu'min anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Kwa hiyo mimi najua natenda, kesho nina matendo ambayo kwamba natenda na kuyapokea malipo yake. Kwa hiyo mu'min, hakika mu'min anasema, Allah anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika nilijua ya kuwa nitapokea hisabu yangu. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba kuna kufa, almautu haq walbi'thatu haq waljannatu haq wannaru haq, tuamini hivyo. Lakini wale wakorofi makafiri hawaamini hivyo. Kwa hiyo mu'min anaamini kwamba nilijua, hakika nilijua kwamba nitapokea hisabu yangu. Ndio hisabu yake amechukua yasir, nyepesi kabisa, amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Natija yake fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi huyo mu'min, basi yeye atakuwa katika maisha ya kupendeza, maisha ya kuridhia peponi. Subhanallah, Hapa duniani mu'min anakuwa na subra, anapewa, anaonjwa na Allah tabarak wa taala kwa ibtilaat mukhtalifa, lakini yasbir, akitarajia malipo kwa Allah tabarak wa taala, ndio natija yake hii. Kwa hivyo siku hiyo basi mu'min, basi hiyo siku yeye atakuwa katika nini? Katika maisha ambayo kwamba ya kupendeza, yani fi jannatin aliya, katika bustani ya juu. Kwa hivyo neno janna ni bustani, peponi kwa Allah tabarak wa taala atakuwa huyo mtu katika bustani ya juu. Kutufuha dania, Allahu akbar, matunda yake yako karibu, ni kufanya hivi tu. Wewe sasa pako uchukue mti uanze duniani, pako uchukue mti uanze kurusha rusha ndo matunda yaanguke, lakini subhanallah, kwa neema Allah tabarak wa taala ya peponi, neema zake kutufuha dania. Huyu ni mu'min, ni kufanya hivi tu analotaka. Kutufuha dania, yani matunda yake yako karibu. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Allah atawaambia, waambie hawa waumini, kuleni na munywe, kuleni na kunyweni kwa furaha. Kuleni, kulu, washrabu, na kunyweni kwa furaha. Hanian, kwa furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlivyo tanguliza katika siku zilizopita, yani subhanallah. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya. Kwa mu'min huna fi dunya yajtahid fil ibadat, kila ibada ambayo kwamba amrishwa anaifanya, natija yake atakapopata wa kiyama ataambiwa mu'min, waambiwe kuleni na mnywe kwa furaha, kwa sababu ya mlivyotanguliza katika siku zilizopita. Huyu ni mu'min. Kwa hivyo mu'min kama tulivyoeleza Allah tabaraka wa taala mwanzo wa mwanzo mahawir kwamba waumini ndio hawa watafurahikia siku hiyo. Katika mahawir ambayo kama tumeeleza mwanzo, mu'min atafurahikia hii siku. Sasa tuaja kwa yule muovu sasa. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, hadha shaqi, hadha hu muovu sasa. Kwa mu'min alhamdulillah istaraha fil janna, alhamdulillah, amefaulu, ameingia peponi. Sasa muovu, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, jitu jiovu sasa. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, na ama atakayepewa kitabu chake. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kushoto, basi yeye subhanallah atasema nini? Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingelipewa kitabu changu, laiti nisingelipewa kitabu changu. Kwa hivyo ni muovu ambao kwamba ule mu'min, ile ambaye kwamba mu'min, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, basi ambaye kwamba amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema someni kitabu changu. Na muovu naye subhanallah, aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wake wa kushoto, basi yeye atasema laiti nisingepewa kitabu changu, kwa sababu subhanallah yeye mwenyewe amejitengezea maovu yake. Haya, wala madri ma hisabia. Mu'min kule, mu'min alisemaje? Mu'min alikuwa anajua kwamba inni dhanantu anni mulaqin hisabi, huyu ni mu'min. Lakini jiovu shaqi nasemaje? Wala madri ma hisabia, wala nisingelijua ni nini hisabu yangu. Subhanallah, wala madri ma hisabia, wala nisingelijua ni nini hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti mauti ndio angelikuwa ya kunimaliza kabisa, yani afe kabisa, yani asifuke tena. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti mauti ndio angelikuwa ya kunimaliza kabisa. Ma aghna anni maliya, haya mali yangu hayakunifaa kitu. Wale waliodhulumu hapa duniani, subhanallah, hajali itakujaza tu, halal haram, jaza tu. Kwa hivyo wale kafiri hata kujua yeye, jaza tu. Kafiri hata kujua yeye, Kwa hivyo ile kafiri ambapo kwamba atasema siku hiyo, ma aghna anni malia, mali yangu hayakunifaa kitu. Tutakuta katika masaili ya mtu kufa, baada ya kufa yanqati, idha mata ibn adam inqata amalu min thalath, yani kisha kufa umekufa, lakini hunaka umur thalath ma yanqati. Kwa hiyo mali yako, kila kitu chako inaisha hiyo, lakini mtoto mwema haishi, ilm haiishi ambapo kwamba uliacha, sadaqa jari haiishi. Kwa hivyo zinduka yo mwanadamu, jiwekee akhira yako, usichume dunia tu, chuma akhira. Kesho umetangulia mbele za haki, kuna khair hapa ardhini umeiacha, nakumbuka nayo. Usije ukaingia katika huu kafiri, uingie katika hii aya na wewe, ma aghna anni malia. Wangapi leo hii subhanallah, la yubalun yaksibuna ma yaksibun, la yubali haram kasab au halal kasab, hata kujua yeye changanya tu halalan wa haraman, anachanganya tu. Madamu kuna mwanya mahali wa kupata pato kubwa, tia rishwa, riba. Siku ya kiyama utakuja hapa sasa, utasemaje? Ma aghna anni malia, ulikuwa wasali lakini kila kuswali ufikiria kusanya mali tu wewe. Basi siku hiyo mali yako hatakufaa kitu, mali yangu hatanifaa kitu. Kisha kwa hivyo usiingie mu'min katika huku kwako, huku kwa makafiri. Alkafir la yubali. Kwa hivyo nao eka hii dunia si ni hamu yako, eka hamu yako ni akhira. Kwa hivyo halaka anni sultania, Allah anasemaje? Halaka anni sultania. Subhanallah, madaraka yangu yamenipotea. Ulikuwa unajidai na madaraka duniani, sio? Sasa Allah tabarak wa taala atachukua, yeye peke yake ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo madaraka yake atachukua Allah tabarak wa taala, madaraka yangu yatanipotea. Sasa khudhuhu faghulluhu, Allah atasema kwamba malaika pasemwe, khudhuhu faghulluhu, mshikeni mtieni pingu huyu. Subhanallah. Wewe ulikuwa unafanya maasi ardhini, ardhi ambayo kwamba Allah alikutandazia akakujalia kila kitu ambacho kwamba unataka kwenye ardhi ukapata, na ukajidai na mali yako na madaraka yako. Basi kila kitu Allah mali atachukua, madaraka yake atayachukua, kisha ataambiwa, malaika wataambiwa pasemwe, khudhuhu faghulluhu, basi huyu mshikeni mtieni pingu, kisha thumma aljahima salluhu. Baada ya kushashikwa kushatiwa pingu, kisha mtupeni motoni. Thumma aljahima salluhu, kisha mtupeni motoni. Ni asi kafir dhalim hadha. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Tena basi baada ya kuwa ashatiwa pingu, ashatupa motoni, tena basi mtatizeni katika mnyororo, mzungusheni yani katika mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Subhanallah. Kwa hivyo tena mtatizeni, yani mtatizeni katika mnyororo, yani msokoteni, msokoteni, yani msokoteni katika mnyororo. Huo mnyororo atasokotwa nao. Tena mtatizeni, msokoteni katika mnyororo wenye huo mnyororo urefu wake ambao kwamba una dhiraa 70, dhiraa 70. Subhanallah, ndani ya moto. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Huyu, kwani huyu hakika alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo natija yake alikafir, kafara billah. Kwa hivyo huyu atafungwa, baada ya kufungwa atatiwa motoni, kisha atasokotwa na mnyororo. Mtatizeni katika mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70, kwa sababu huyu innahu kana la yu'minu billahi alazim, kwani huyu hakika alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kisha sasa, wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala haimizi kulisha maskini. Kwa hivyo imekuja kuhimizana ndugu zangu, huyu asi huyu, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Subhanallah, tukiangalia leo hii wangapi na wangapi yakuluna amwala al-yatama dhulman, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Subhanallah, hadha zaman ma akthara marakiz al-aitam. Subhanallah, zama za leo kila umsikiaye Markazul yatim, markazul yatim, khair, hadha khair. Ni kweli vituo vya mayatima vimekithiri, subhanallah. Na ni wachache ambao kwamba marakiz mithla hadhihi wanaziangalia ikhlasan lillah, wanawahudumikia wale ambao wanastahili mayatima wale. Kwa sisi tumefanya masalih fi hadhihi almarakiz, tumegeuza kujalia pato katika marakiz hizi vituo vya mayatima, ambao kwamba siku ya kiyama watakula moto, na mayakulu fi butunihim naran. Allahu akbar. Kwa hivyo hawa makorofi hawa, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kulisha maskini. Kwa hivyo na maana wewe ambao kwamba ni mu'min kuwa ni mwenye kukithirisha kulisha maskini ili ukapate pepo Allah tabaraka wa taala. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, basi leo hapa hana jamaa hana jamaa wa kufanya nini? Basi leo hana jamaa wa kumuonea uchungu hapa ardhini. Fulani bana, fulani bana, lakini siku hiyo hakuna. Siku ya kiyama ndugu zangu, hakuna mtu yote ambaye kila mmoja na matendo yake, kama nilivyosema ile aya, atara nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Hakuna kuangaliana kabisa. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, basi huyu leo hapa leo hana jamaa yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumuonea huruma au kumuonea uchungu. Kwa hivyo basi leo hapa hana jamaa wa kumuonea uchungu. Wala ta'amun illa min ghislin, falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin, wala hana chakula ila usaha wa watu wa motoni, ndio chakula chake umuovu. Wala ta'amun illa min ghislin, huyu wala hana chakula ila usaha. Wasakha, hii ni uchafu ya tena wasaha gani? Wa watu wa motoni. Subhanallah. Chakula hicho la yaakuluhu illa alkhati'un, chakula hicho hawali, chakula hicho hawali ama hawakili ila wakosefu, yani khata'u fi dunya asaw, hawa ndo watanakula chakula cha usaha. Subhanallah. Mu'min kule kutufu hadania, tunda karibu anakula, lakini mwovu atakula usaha. Kwa hivyo la yakulu illa alkhati'un, chakula hicho hawakili ila wakosefu, alladhina asaw rabbahum fi hadha ad-dunya, wale muasi Allah tabarak wa taala hapa duniani. Fala uqsimu bima tubsirun, basi naapa kwa mnavyoviona. Fala uqsimu bima tubsirun, basi naapa kwa Allah tabaraka wa taala kwa mnavyoviona. Wa ma la tubsirun, na msivyoviona. Innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu rasulin karim, kwani hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima. Innahu laqawlu rasulin karim, kwani hakika ndugu zangu hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe Mwenyezi Mungu na mjumbe mwenye heshima. Wama huwa biqauli shair. Kwa hivyo innahu laqawlu rasulin karim, kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima. Wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun, wala si kauli ya nini? Ya mtunga, yani mshairi. Wama huwa biqauli sha'ir, wala si kauli ya mtunga mashairi. Qalilan ma tu'minun, na machache sana nayo yaamini. Walimzulia kumzulia Muhammad kama ilivyoelezwa katika Mahawir, majnun, sahir. La, si hivyo. Wama huwa biqauli Qur'an, si kauli shair ya akhi. Innahu laqawlu rasulin karim. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun, wala si kauli ya mtunga huyu, sababu shairi waweza ukalitunga unavyotaka. Si kauli ya si na wala si kauli ya mtunga mashairi. Na qalilan, wala si kauli ya mtunga mashairi, ni machache sana mnayoyaamini. Wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala si kauli ya kahin, kuhani, wala si kauli ya kuhani, ni machache mnayoyakumbuka. Kwa hivyo walimzulia kahin, sahir, majnun. Lakini subhanallah, Tanzilun min rabbil alamin. Tanzilun min rabbil alamin ni uteremsho kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Qur'an, Allah tabaraka wa taala ameiteremsha Qur'an kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tanzilu min rabbil alamin ni uteremsho kutoka, ni uteremsho utokao kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau kama angeli tuzulia, kuzulia yani baadhi ya maneno tu. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau kama angelituzulia yani kuzulia, walau kama yani walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau kama angelituzulia, kuzulia maneno yani subhana. Na ulimwengu tunaoishi kama nilivyosema ni ulimwengu wa watu kuzuliana baadhi ya maneno tu. Subhanallah, katika Suratul Hujurat kuna adab kathira yani. Suratul Hujurat kuna adabu nyingi, min dhimniha in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ya. Lakini si subhanallah kuzuliana tu, kiletwa habari Sheikh, tabayyan hadha al-khabar, ibainishe habari hii kabla hija. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu qabla an tusibu qauman bijahala. Lakini si subhanallah, Allah aliposema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau kama angelituzulia, yani angelituzulia baadhi ya maneno. Huwa sisi ulimwengu tunaishi ni ulimwengu wa kuzuliana, watu ni kutuhumiana, watu kughadhafiana, qadhf almuhsanat wa ma ila dhalik. La akhadhna minhu bil yamin. Subhanallah, kumzulia Allah tabarak baadhi ya maneno tu, la akhadhna minhu bil yamin, basi bila ya shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha kwa hakika tungelimkata mshipa wake mkubwa wa moyo. Subhanallah. Kwa hivyo kalima law taqawwala alaina ba'd alaqawil, na lau kama angelituzulia baadhi ya maneno tu, la akhadhna minhu bil yamin, bila ya shaka tungelifanyaje? Tungelimshika kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha kwa hakika tungelimkata mshipa wake mkubwa wa moyo. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allahu akbar. Na hapana yoyote katika nyinyi ambaye angeliweza kutuzuia. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. Qur'an, kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu. Al-Qur'an wa'z. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. Kwa neno muttaqin ni wacha Mungu. Allah aliposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hivyo hakika, kwa hakika, wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu, kwa wacha Mungu. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na hakika sisi bila ya shaka twajua kwamba miongoni mwenu wapo wanaokadhibisha. Allah tabaraka anajua. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, hiyo Qur'an. Na hakika sisi bila ya shaka tunajua kwamba miongoni mwenu wapo wanaokadhibisha. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika bila ya shaka itakuwa ni majuto kwa wanaokataa. Kwa hivyo innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika bila ya shaka itakuwa ni majuto kwa wanaokataa. Wa innahu lahaqqul yaqin, na hakika hii bila ya shaka ni haki ya yakini. Akhiru aya fi surat al-Haqa. Kwa hivyo Qur'an ni hakika ya yaqin. Wa innahu lahaqqul yaqin, na hakika hii bila ya shaka ni haki yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi itakase au basi litakase. Fasabbih ay nazzih, Fasabbih bismi rabbikal azim, basi itakase, basi litakase. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako mlezi. Wewe baada salah kileta adhkar, tasbihat, tahlilat, subhanallah, alhamdulillah, tusabbih, tunazih rabbak. Hii ndiyo tijara rabiha itaenda kufaa siku ya Kiyama. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako mlezi mtukufu. Idhan hadhi akhiru aya fi surati al-Haqq. Kwa hivyo wanafunzi wetu wapendwa wa qism kitengo cha diploma ya tafsiri, hii ndiyo tafsir za aya hizi takatifu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kila mmoja awe ni mwenye kuangalia hizi aya ambazo kwamba tumezitafsiri, azielewe, ufahamu ambao kwamba mpana, apate kuelewa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tusiwe ni kusikia maneno ya Allah tabaraka wa taala kusikizia raha, bal upate kuelewa na maana yake ya kuathiri. Na hii sura ina fawaid kathira, la fawaid jamma, lakin naktafi bihadhihi ma dhakarna. Sura hii ina faida nyingi, lakini tutosheke na hizi ambazo kwamba tumezitaja. Lakini ala kulli talib, kila mwanafunzi au ni mwenye kuzielewa hizi aya vizuri ili apate kuathirika na maneno ya Allah tabarak wa taala, kama tulivyoeleza sura masail qiyama, masail ambayo kwamba tumeeleza katika sura masail ambayo kwamba kuhusu kiyama, mu'min kufurahi siku ya kiyama, kafiri kulia kujutia, na makafiri wale kama walivyomzulia mtume wakasema ni majnun sahir. Na mwisho aya imemalizika na kuambiwa na Allah tabarak wa taala, fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakaseni au basi litakase jina Allah tabarak wa taala la Mola wako mlezi mtukufu. Kwa hivyo hii ndio kufaulu. Kwa hivyo yote ambaye kwamba ni mwenye kusoma Qur'an au ni mwenye kuitukuza Qur'an kama hii kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an ni maneno ya Allah tabarak wa taala ambayo kwamba ameteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tutakuwa tushamaliza kuisherehesha suratul Haqa. Ansahukum wa ansahukum bilmudhakara wal mudarasa, mkisikiza muone mwenye kufanya mudhakara mudarasa ili mupate kufahamu. Ila huna aktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.